Jamhuri Ya Kidemokrasia Ya Kongo DRC Imetangaza kusitisha mikataba yote iliyotiliana saini na jirani yake Rwanda baada ya kuongezeka mzozo na mvutano baina ya mataifa haya mawili jirani. Baraza La Ulinzi La Jamhuri Ya Kidemokrasia Ya Kongo lilikutana katika mji mkuu Kinshasa chini ya uwenyekiti wa Rais Felix Tshisekedi, ambapo ajenda kuu ilikuwa ni hali ya usalama mashariki mwa nchi hiyo. Kulingana na msemaji wa serikali ya Kinshasa, mikataba yote na makubaliano ya awali iliyotiwa saini na taifa la Rwanda imesitishwa. Rwanda imetakiwa pia kuondoa wanajeshi wake katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limedai kwamba Rwanda imetuma mamia ya askari ndani ya ardhi ya nchi hiyo, huku wasiwasi na taharuki ikiendelea kushuhudiwa kati ya nchi hizo jirani na kutishia uhusiano baina yao. Mgogoro wa kidiplomasia baina ya Kigali na Kinshasa umeongezeka katika siku za hivi karibuni baada ya pande zote mbili kutuhumiana kwamba zinaunga mkono waasi mashariki mwa eneo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linalopakana na Rwanda. Serikali ya Kinshasa inaituhumu Kigali kwamba inawaunga mkono waasi wa Kitutsi wa M23 ambao wamekuwa wakifanya mauaji ya kinyama huko mashariki mwa DRC. Katika upande wa pili, Rwanda inaituhumu DRC kwamba inawaunga mkono waasi wa Kihutu wa FDLR, japo nchi zote mbili zimekanusha madai ya kuwaunga mkono waasi. Kwingineko, viongozi wa mataifa ya Umoja wa Ulaya wameunga mkono mchakato wa Ukraine kuwa mwanachama wa umoja huo baada ya kutembelea mji wa Kiev na kufanya mazungumzo na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Siku ya Alhamisi, Emmanuel Macron wa Ufaransa, Chansela wa Ujerumani Olaf Scholz na waziri mkuu wa Italia Mario Draghi wote kwa pamoja walisema wanaunga mkono Ukraine kuingia katika Umoja wa Ulaya. Rais wa Romania naye aliungana na viongozi hao wa Ulaya ambao walikuja kusimama na Rais Zelensky ambaye amekuwa akitoa wito wa nchi yake kuingia katika Umoja wa Ulaya na kuomba msaada wa silaha zaidi kukabiliana na wanajeshi wa Urusi. Chancellor Scholz amesema Ukraine ni familia ya Ulaya na kuahidi kwamba itaendelea kupata msaada wa silaha. Naye Zelensky ameahidi kuwa Ukraine itaendelea kufanya bidii kuhakikisha kwamba inajiunga na Umoja wa Ulaya. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.